I don't take it for granted. Our bishop is not in today. Ameenda mahali kuhudumu wakiwa na some of the other pastors that you cannot see allowed. They are out to minister out there. Na wanayouth wetu pia wameenda na ni kuonyesha ministry yetu inaenda ikipanuka. Bwana asifiwe. Hallelujah. But we have our mom in the house. So when you see our mommy, hallelujah. When you see our mommy, it's like our bishop is here. Amen. Bwana asifiwe. When you don't see the president and you see the deputy, ujue kila mambo, kila kitu iko sawa. Amen. Si tushangilie uwepo wa mami in the house in the name of Jesus. Amen, amen. God bless you. The word in the morning was so powerful that no weapon formed against us shall ever prevail. Hallelujah. How many believe in that word? Amen. Ya kwamba even as you travel during this festive season, no weapon formed against you will ever prevail. Bwana Yesu apewe sifa. Mipango yote ya adui iko chini ya nyayo zetu. Hallelujah. Assist me with your amen. Amen. Bwana asifiwe. I also thank the other pastors who are present here for allowing me to minister as they sit down. God bless you and do you good. I want to bring the message that I have entitled, The Spirit of Delay. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, the spirit of delay. Amen. The spirit ama roho ya kucheleweshwa. Amen. Wangapi wanaona mahali wamefika haufai kuwa mahali hapa, unafaa kuwa mbele kidogo. You know, it's good to see whether I was sent to the right people. Amen. So that if the people that I have here, they are not the right ones, maybe Mungu anipatie message ingine. How many feels that they are not where they are supposed to be? Ikiwa una feel you are not, amen. I've been sent to you. Amen. Nimetumwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ambia mwenzako, the spirit of delay. Ambia mwenzako, roho ya kucheleweshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze na kusema, wakati umechelewa, watu wengi hufikiria wewe hufikiriagi. Is that Kiswahili? Jesus. Hallelujah. Sometimes delay makes people think that you are not wise. And this is in the Bible. Amen. And I want to lay my foundation. So just follow me, I'm taking you somewhere. Nifuate, kuna mahali na kupeleka. Wakati umechelewa kufanya mambo, watu wengi hufikiria ya kwamba hutumiagi akili zako vizuri. Bwana asifiwe. I want that to sink. Have you ever, ushaikutana na watu wanakuambia ikiwa wewe ni mwerevu, labda hata ni your junior sisters, wanakuambia ikiwa wewe ni mwerevu ungefanya hivi na hivi. What does that tell you? Najua, I want us to talk. I need a talking church. What does that tell you? If you come across a person and he tells you, if you are wise, you'd have done this and that. What does that tell you? Like now you ukutana na wao December, uanze kuambia, oh, I'm struggling, sina school fees ya January, I don't know how things will be, hata kukuja huku sikukuu imechukua mkono wa Mungu. Akwambie, ingekuwa we ni mwerevu, korwo we wi mugima kama witu. Bwana asifiwe. What does that tell you? Sometimes you get this is even from your juniors, the small babies that you have raised, ndio wanakupatia mawaidha. Why? Because they think it's only that you are not using your cogosity. That is English, eh? Tunaenda tukianalyze mahali tu nimekuwa mna, you are not using the common sense. Bwana Yesu apewe sifa. That's why you have not attained the level that you ought to have attained. Bwana asifiwe. Wangekuambia, if you are wise, you not have left your marriage. If you are wise, you'd have stayed in that job. If you are wise, how many have ever encountered such words? Wangapi washasikia wakiambiwa hivyo? Bwana asifiwe. Especially by your juniors. Hiyo inaumanga sana, sana sana ikiwa imetoka from your juniors. Ebu, sometimes delay Make people see you as a foolish person. Let's read the scripture from the book of Matthew, chapter number 25. I wish I can get it from the screen. Matthew chapter number 25. Nataka tukimaliza hii ibada ukasirishwe na hii roho ya delay ambayo imeshika baraka zako, na tuombe tuivuje siku ya leo in a way that as from this service utakuwa umeingia mahali unafaa kuingia. Hallelujah. After this service, I believe God will allow you to get into your destiny in Jesus' name. If you believe it, you can shout a big amen. Matthew chapter number 25 verse 8. I know you know verse 7. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Let's read the next one. And the foolish said, Ebu start from verse 6. Enda hapo juu kidogo. Do you have another version ya hii verse 5? A different version of this verse 5. Hapa kulikuwa na bikira 10 ama wasichana 10 ambao walikuwa wameandaliwa waende wakamlaki the bridegroom, bwana harusi. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says, na najua ni mukuga amen. Hallelujah. The Bible says the bridegroom, I need a different one. There is another one I'm looking for. The one inasema, ama ukiwa uko nayo unisome, the one inasema the bridegroom delayed. That's good. Let's read together. But let's read together. 1, 2, 3. Who delayed? Walikuwa wanagojea bwana harusi. The Bible says the bridegroom delayed. Kwa hivyo ni bwana harusi alichelewa. Amen. Wote bikira 10 walikuwa wamejiandaa kumlaki bwana harusi. The Bible says the bridegroom delayed. So what was the cause? How I know you know the story about the five foolish virgins and the wise virgins. Who delayed? What was the problem? You know, it's good to get the problem from the root. What was the root of the problem? Ni delay. And when you read the next verse inasemanga, kuna wao walikuwa wamebeba mafuta yao, lakini ikaisha. Iliisha kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alidelay. Hallelujah. If the bridegroom would have come on time, these people would not have run out of oil. So this was caused by the delayed bridegroom. Si mtu mmoja aseme nimekataa delay. So sometimes people think that you are foolish. These ladies were not foolish. They were well groomed. And for your information, all of them were virgins. Wote walikuwa bikira. Lakini kucheleweshwa kwa mtu mmoja ilisababisha watano wao waonekane ni kama kuwa ni wajinga. Haleluya. Mtu mmoja aseme nimekataa delay. Haleluya. Why don't you speak like you mean it? Somebody say nimekataa kucheleweshwa. Hallelujah. The Bible says wakati bridegroom alifika, wao watano hawakuwa na mafuta mengi ya kujiwekea na watano walikuwa na mafuta. Kwa hivyo hawa watano walikuwa separated, wakaambiwa hamwezi ingia, hamuna mataa ya kumlaki bwana harusi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it is a delay that made them look like fools. Mtu mmoja aseme nimekataa delay. Hallelujah. So I want us to address the issue of the delay in this topic. Na nataka we pray vigorously, ama tuombe tukatane na hii roho ya delay. Tutangaze kile ambacho Mungu amesema utakuwa. Utakuwa bila ya kucheleweshwa katika jina la Yesu. Whatever God has said about you, you be that without delay or denial. Somebody clap for the Lord. Hallelujah. Amen.
So nataka tukatane na delay leo. Let's read the scripture from the book of 1 Kings chapter number 19 verse 15 down to 16. Wafalme wa Kwanza 19. 1 Kings chapter number 19. There was a man who experienced delay. Hapa alikuwa anaitwa Jehu. 1 Kings chapter number 19 verse 15. Najua DV ataenda kwa haraka. First Kings 19. 1 Kings 19 verse 15. Nataka tusome 15 and 16. Aha. Then the Lord said to him, now this time round Mungu anaongelesha prophet alikuwa anaitwa Elijah. Elia ndio alikuwa anaongeleshwa kwenye hii scripture. Anamwambia, then the Lord said to him, go, return on your way to the wilderness of Damascus, and when you arrive, anoint Hazael as king of Assyria. And also, also you shall anoint Jehu, son of Nimshi, as king of Israel. Nataka tufikishe hapo. Now, this is Elijah mwenye anaambiwa na Mungu atoke hapo. This is the time Elijah was complaining to God. Alikuwa anamwambia, I need to die. Hakuna nabii mwingine amebaki, ni mimi. Elijah, the Bible says, Elijah akaambiwa na Mungu, wewe chunga sana. Niko na maadui, niko na manabii wengine ambao nimebakisha kama 7,000. Amen. When you get to a point that you feel you are the only one, God plans or makes another order to finish you. Wakati una feel ni wewe tu unastahili, ni mimi tu kwa kwaya, ni mimi tu kwa mama, bila ya mimi hawawezi endelea, ni mimi tu kwa familia. God anaanzanga plan ya kukuondoa. Maana the Bible says he is a jealous God. Huwa hagawanishi, hashikanii glory na mtu mwingine. So when you get to a point that you feel that you are the only one, kwanza hiyo jina, that's pride. Bwana asifiwe. So wakati alienda akaambia Mungu, I'm the only one who is remaining and I also want to die. Akaambiwa, chunga sana, you are not the only one. I've got other 7,000 prophets that have never worshipped Baal. Amen. The Bible says, akaambiwa, because now you look like you want to retire, go and anoint these people. Now I want us to major on Jehu. Jehu, Elijah ametumwa akaambiwa aende amwagilie Jehu mafuta akawa mfalme. For your information, uende ufuate hiyo story vizuri sana. Elijah hakumumwagilia Jehu mafuta, alikaa nikana hajaambiwa kitu. Na for since time immemorial, Elijah hakuna mtu alimwagilia mafuta ikakuwa recorded. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, this somebody who was directed or rather instructed by God to go and lift someone, lakini akadelay. Si mtu aseme nimekataa delay. You know, you might be seated in this service, unateseka rent na Mungu anajuaga wewe ni landlord. Kuna mtu alitumwa anaitwa Elisha. Elijah akatumwa akufanye landlord, akuinue, akupeleke nchi za mbali na labda hajawahi fika. Bwana Yesu apewe sifa. These are the people we call destiny helpers, destiny connectors. They act as a bridge to make you go to where you are supposed to be. But sometimes in life, these people delay. Wanakataa kufika on time. Bwana Yesu apewe sifa. Unakutanga mtu labda Mungu anajua unafaa kuwa mbali sana na saa hii hata huna rent, hujui sikukuu itakuwa namna gani. Amen. So Elijah was instructed by God aende amwagilie Jehu mafuta ndio akuwe mfalme. Unajua ukimwagiliwa mafuta unatoleangwa ukawaida, unawekwa level ingine juu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo aliambiwa, enda umuinue na uinue maisha ya huyu. Hafai kuwa anatawaliwa, anafaa kuwa mfalme. Yeye ni yeye the overseer of Israel. Bwana asifiwe. The Bible says Elijah delayed, and afterwards, when you read the same book, the book of Second Kings, Elijah alipaa akaenda mbinguni. The Bible says waliona the chariots of fire. Zile zinaitangwa chariots ni nini kwa Kiswahili? Tunaenda tukisaidiana wasomi. Hallelujah. Hizo chariots ama gari zilikuwa zimejaa moto, zilikuja zikachukua Elijah na zikampeleka mbinguni bila ya kutimiza vile alikuwa ameambiwa na Mungu amwagilie Jehu mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Najua today I want us to address those who have been assigned by God because of our case. Hallelujah. Unaona ni kana kuna mtu amechelewa mahali. I want us to delay. Unajua, I want us to address that issue. If there is somebody who was sent by God, amen, to take you to abroad and you are in Kenya, asumbuliwe na Mungu mpaka akufikia katika jina la Yesu. If there is a blessing that need to be over your life na haijakufikia, huyo mtu asumbuke mpaka hiyo baraka ikufikie katika jina la Yesu. If you believe it, you can shout for the Lord. Hallelujah. Kuna watu walikuwa wameiba sanduku la agano, wakalipeleka kwa miungu yao, miungu ya Dagoni, wakaweka sanduku la agano, amen, mahali miungu yao ya Dagoni ilikuwa inakaa. Walikuwa wamejengea Dagoni na Ashera miungu yao mahali. So walienda wakachukua sanduku la Mungu wakaweka pale. The Bible says asubuhi wakiamuka walipata lile sanduku, ile miungu yao imevunjika mikono, imevunjika kichwa, imeangusha different parts. Maana ili sanduku lilikuwa na nguvu sana, lilikuwa lina symbolize nguvu za Mungu. Wakaona hawawezi kuendelea na hili sanduku kukaa hapa. Wakaona tukiendelea kukaa na hii sanduku hapa itatusubua na hata sisi itatumaliza. They made a plan kuzidikisha hiyo sanduku ya agano itoke kwao wairudishie wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says wakiwa njiani waliwekelea lile sanduku ng'ombe wale walikuwa wanono sana, wakawekelea dhahabu, wakawekelea fedha, ndio sanduku liweze kusonga, lisongeshwe kwa mwenyewe. Hallelujah. I declare in our today's service, yeyote ambaye ako na baraka yako imsumbue mpaka apange vile hiyo baraka itakufikia katika jina la Yesu. Imsumbue akiwa ng'ambo, imsumbue akiwa hiyo kaunti ingine, mpaka hiyo baraka yako ikufikie. Haleluya, Bwana asifiwe. Ushaikutana na mtu anakuambia, "He, nimekutafuta." Namuuliza, "Ulikuwa unanitafutia nini?" "He, nisikia Mungu ameniambia nikubariki na hii kitu. Nimekutafuta, nilikuwa nasikia hii kitu ni yako." Si mtu atafutwe kwa ajili ya baraka zake ambacho Mungu amesema ni yako, na ukipate without delay or denial in the name of Jesus. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati Mungu amepeana assignment na huyo mtu amekataa kutimiza hiyo assignment, Mungu anainuaga mtu mwingine afanye kwa ajili ya huyo mtu. Wakati Jehu was to be ordained, or rather to be anointed by Elijah. But the Bible says Elijah was too busy. Now, it is also said that Elijah was a bit jealous. Alikuwa na wivu kiasi. Hakuwa anataka kuona watu wengine wakiinuka. Kwa hivyo aliona hata mumwagilia huyu mafuta. Amen. Bwana asifiwe. Lakini naye Mungu ni nani? Kile ambacho Mungu alisema utakuwa, ni lazima utakuwa katika jina la Yesu. Hata ikiwa mwenye alikuwa akusaidia amekufa, Mungu atainua mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Biblia. Let's read from the book of Second Kings chapter number 9 verse 1. When God instructs someone to help you and he fails to do that, God raises another person to represent that person, to do the That was to be done by that person. Hallelujah. Second Kings chapter number 9 verse 1. The Bible says, the prophet Elisha summoned a man of the company of prophets and said to him, "Tuck your cloak into your belt, take this flask of oil with you, and go to Ramoth Gilead." When you get there, now who is being sent? Ah, wapendwa, you are failing me. You should be a good class, and I know you are the best people I can ever have. Amen. Now, who is being sent now? Nani anatumwa sasa? Ebu rudi hapo nyuma tuone Boni. I mean, Devi. Aha. The prophet Elisha summoned a man. Now, who is taking care of these things? Who was instructed by God at first? Elijah. Bwana asifiwe. Elijah wakati alifail, akaachia nani jukumu? Elisha, who was the successor of Elijah. Bwana asifiwe. Naye Elijah akafeel hatafanya hiyo mambo, atume mtu mwingine. He selected a man who was unknown. His name is not mentioned in the Bible. Akamwambia aende aweke mavazi yake ya ukuhani, aende akamwagilie Jehu mafuta. Let's read verse 2. Let's read together. 1, 2, 3. Go to him. When the delay ceases to operate in your life, ama when delay inaondoka, ama kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa inatoka katika maisha yako. The Bible says Mungu akatumana mtu mmoja, akatumwa akaambiwa, utakuta watu wakiwa pamoja na Jehu. Bwana asifiwe. Toa Jehu katikati ya wao. Bwana Yesu apewe sifa. When the delay ceases to operate in your life, you have to be singled out from your associates, wale watu mmekuwa na wao. Na hiyo ndio neema na kuombea siku ya leo. Mungu akutoe miongoni mwa watu katika jina la Yesu, maana ametumana kwa ajili yako. When God sends someone, amen. Maybe you might be a group of choir, Mungu anaingia katikati, anachomoka na wewe. Na si kwa ibada ya leo Mungu achomoke na wewe katika jina la Yesu, amen. When the favor of the Lord starts locating you, when the spirit of delay ceases to be operational, the spirit of the Lord singles you out. Ushajiuliza ati ni kwa nini so and so anapendwa na watu, kila mtu anampenda? Ni neema ya Mungu inakusingle out, inakuchomoa. Hata ukienda kwa grupu fulani, kila mmoja anasemanga ni wewe utatuongoza, because the grace of the Lord is active in your life. Bwana Yesu apewe sifa. So whoever was sent aliambiwa utawakuta wakiwa mahali. Jehu was a soldier. Amen. But when God sent someone the second time, it might have failed the first time, but God sent someone the second time. I pray today. Inaweza kuwa ilifail mara ya kwanza, lakini hii ya pili haitafail. Hii ya pili haitaanguka. Nasema mwenye atatumwa mwingine atatimiza. Ndio uwe na chenye Mungu anataka na uwe. Bwana Yesu apewe sifa. Whoever was sent by Elisha, the Bible says that that man went and he found Jehu in his company of his friends, in a company of his friends, ama among his associates, ama wale watu walikuwa wanakula story na wao. Kukula story ni Kiswahili. Hallelujah. Wale walikuwa wanakula story wakibangaiza hapo, the Bible says akaenda akamwambia Jehu, "Come out." Imagine mtu anakutoa miongoni mwa watu, maana ako na baraka yako. Na hivyo ndivyo natangaza, si utolewe kwa kazi yako hivyo, watu wengine waachwe. Haleluya!
See, may the Lord, may that spirit locate you to be singled out. Unajua inaonekanaga kama ni mapendeleo, mtu mwenye mmekuwa level moja, alafu unasikia ndiye bosi wako. Na si ukuwe bosi wa wao kuanzia siku ya leo. Mungu aende atafute aone, wakifikiria ni the level of education itaangaliwa, wanasema mtu anapita anasema Mzee Dongo, Mzee Dongo, Mzee Dongo ngeithia. Hallelujah. That is singling out. Amen. And may that grace locate you in Jesus' name. Kwa swali ya kujiuliza ni kwa nini hawa wengine wanapitwa wote, mtu anaenda kwa Mzee Dongo? Hivyo ndivyo watu watapitwa. Watu watapitwa, Mungu mpaka akulocate katika jina la Yesu. Mwenye ako na baraka yako akulocate katika jina la Yesu. Na sisemi nyinyi mtapitwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. The Bible says ile ingine ilikuwa imeshereweshwa, ingine Mungu ameingilia. Yule alikuwa amuanoint ameenda mbinguni. I know you know Elijah did not die. How many knows that Elijah did not die? Wangapi wanajua Elijah hakufa? Oh, mnajua? Ikiwa mnajua, ni nani mwingine hakufa? Ati Samuel. Kumbe mnajua. Jipigie makofi mazuri. Hallelujah. Enoch and Elijah wao hawakufa, walipanda na mwili, walienda na mwili. Hallelujah. Wenye tumebaki tutaenda na mwili. Bwana asifiwe. Ama ni mimi peke yangu? Hallelujah. The Bible says when they went to Jehu, aliambiwa umtoe katikati ya watu umuingize kwa rumu ya ndani. Amen. Ebu let's read the next verse. Let's read together. 1, 2, 3. I know you can read better. Why are you feeding me, you guys? Let's read together. And declare, this is what the Lord says. I anoint you the King of Israel. Hallelujah. So ile Mungu alikuwa amepanga imefikiana. Hata ikiwa yule alikuwa ametumwa wa kwanza alikosa kutimiza. Hivyo ndivyo natangaza katika jina la Yesu. Mwenye alitumwa kwako akakataa na hiyo mali, na Mungu atume mtu mwingine katika jina la Yesu. Somebody make a declaration. God said another man. Somebody say, God said another man. Si useme vizuri. God said another man. Unajua yule alikuwa ametumwa, labda alikuangalia hivyo akaona vile utatajirika, akaona hiyo pesa, asemange, akaanza kuambia wenye mimi simuonangi, mimi hata sijui alienda wapi. Si Mungu atumane na atume mtu mwingine katika jina la Yesu. You know, it happens in the time of Joseph. Joseph was in prison. Alikuwa ameshikwa. Alafu watu wengine wawili, two other people, were brought into prison. And the two people had dream at the same time. The Bible says Joseph interpreted a dream for two of them, for both of them. Akaambia mmoja, the cupbearer, ati your job will be restored. Ama kazi yako utarudishiwa. Na wewe ukirudishiwa kazi yako, I know you know the story. Hallelujah. Ukifika huko kwa mfalme unikumbuke. The Bible says when the guy went back to his job, ama to his occupation, ama to his work, wakati alirudishwa kazini, alisahau kuna mtu alimsaidia akiwa kule. 2 years down the line, the Bible says mfalme nayo Pharaoh, mfalme alikuwa anaitwa Pharaoh, akaota ndoto, kukatafutwa mtu wa kutafsiri ndoto ikakosekana. Huyu mtu cupbearer wa mfalme Pharaoh akakumbuka, oh, wakati nilikuwa gerezani kuna kamutu kalikuwa pale kalinitafsiria ndoto. Kwa hivyo wakarudi pale, Yusufu akakumbukwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa kuna mtu amekusahau, kuanzia kwa ibada ya leo ni lazima wakutafute. Wewe hautasahaulika.
Nasema hautasahaulika. Nasema wakati umefika wa wewe kukumbuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. The Bible says wakati walienda kwa mfalme, mfalme hakukuwa na mtu mwingine wa kumtafsiria ndoto. The Bible says ama ndoto ndio ndeto. Gutindagĩcitirago gũkũ. Ndoto si ni kama ndeto. Hallelujah. Ithe to ndeto nacio. Amen. Kumtafsiria ndoto, the Bible says Yusufu alitolewa mahali pale kwa sababu kuna mtu amefanya akumbukwe. Akafanywa second in command. Nataka kusema kuna mtu atakuwa elevated kwa ibada ya leo katika jina la Yesu. Mtu atakumbukwa tu. Ushindangwa, unashindwa hii namba ya Nigeria imetoka wapi? Kumbe ni rafiki yako alienda huko amekukumbuka. Si mtu Mungu asababishe ukumbukwe katika jina la Yesu. Wale waliotusahau siku ya leo, majina yetu yatatajwa kwa wafalme katika jina la Yesu. If you believe it, shout a big amen. Hallelujah. After 2 plus 2 plus years, Joseph was remembered. God raised another person. The cup bearer at first, yeye alienda akasahau. He had forgotten about Joseph. He was not remembering the agreement they had. The Bible says God made Pharaoh to dream. Amen. Hata ikiwa ni kwa ndoto na wakuone mpaka wakukumbuke katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata ikiwa kwa ndoto, kwanza wenye wako na madeni yenu wawalipe katika jina la Yesu. Wakose usingizi mpaka walipe katika jina la Yesu. Amen. Jehu was anointed by a known person. Amen. There was a time tulikuwa tunasoma na ushirika wa Thendegwa tukapata scripture inasema Mungu will make the foreigners work for you. Amen. Yani ilikuwa inasema kwa Kiswahili ati atafanya wageni wakukutumikie wewe. Kwa hivyo siku ya leo hata hiyo neema na waabukiza ya kukula kutoka mifuko ya watu ambao hamjui. Jehu was anointed by somebody who is not known to us up to today. May you get that grace. May that grace locate you. Ubarikiwe mpaka na watu wenye hawajawahi kuona. Watu hawajui historia yako, watu hawajui programu yako, watu hawajui your past, watu hawajui umepitia wapi, watu hawajui your history, hawajui wazazi wako. Haleluya! Neema ya wageni. Bwana asifiwe. Neema ya wageni. Watu hawa watu ambao wanajua mpaka ukiwa class 2 ati ulikuwa na skati imeraruka na huku nyuma na dress imeraruka. Hao Mungu awaondoe, alete wengine, a new person mwenye hakujui, mwenye hamjawahi kutana katika jina la Yesu. If you believe it, shout a big amen. Hallelujah. When the spirit of delay ceases to be operational in your life, there are things, there are people that you have to be separated with. Kuna watu ni lazima utaondokea. Kwa hivyo ni lazima ujifunze kukaa bila watu wengine, maana when this spirit iliondoka kwa Jehu, Biblia inasema kuwa Jehu aliondolewa na mwenye alikuwa anamwagilia mafuta, akamuondoa miongoni mwa watu, kama vile tumesema mzee Dongu, akamuondoa kwa miongoni mwa watu, akampeleka rumu ya ndani, akamumwagilia mafuta, na alikuwa ameambiwa afanye speed. Hiyo kitu yote ilifanyika na siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo ni lazima uachane nayo ndio uweze ku experience divine speed. Inaitwa the opposite of delay ni divine speed. Unajua kuna ile speed unaonanga, hey, kuna mtu, huyu mtu amekimbizwa. Amen. Hiyo ndio tunaita divine speed. Ndio uweze kupata hiyo divine speed, kuna watu ni lazima uondoke pamoja na wao. Jehu wako hapa nje wanakula story. Tulisema kukula story imekubalika. As they are eating stories, kana mukindeithie kutafsiri ni undu wa ageni. Kuria story ni gwika atia na ni undu wa ageni wapendwa ndigagĩcambithie. Hallelujah. Is it eating? Kana kuria ti eating? Hallelujah. Ni eating. Eh?
Oh, sharing stories. Kana tuhũthĩre o eating. No anga magagĩũka Sunday. As they were eating, Jesus. Wakiwa kwa mazungumzo yao, wakiwa hapo, Jehu amechukuliwa, ameingizwa ndani. The Bible says, whoever was anointing him, aliambiwa amumwagilie mafuta kwa haraka na amwambie, wewe ni mfalme wa Israeli kuanzia leo. You have been anointed to be the king of Israel. Bwana asifiwe. The Bible says, wakati huyu alimwagilia mafuta, alikuwa ameambiwa na Elisha, don't take any long, usichukue muda mrefu, unamwagia mafuta kwa haraka haraka na unatoka huko kwa haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo ita happen. Ile mambo tunaenda kupata siku ya leo na ihappen kwa haraka. Umwage matirio, mawe leo, kokoto leo, mchanga leo, mafundi unawalipa in advance katika jina la Yesu. Mtu aseme Jehu speed. Si useme Jehu speed. Amen. Ati anaambiwa mtu alikuwa ameketi mahali wanapiga stories, hey, mnaona thirikari ino atia, hii serikali mnaiona namna gani, mnaendelea namna gani? Hii sijui tuli hapo hapo anachomolewa, anaingizwa kwa nyumba, anamwagiliwa mafuta na anakuwa mfalme. The Bible says hapo chini, wakati alitoka nje alipata wale jamaa tu wako tu hapo wamedhimira. Kusimira no githweri, eh? Mutigatũme twĩcambirie kwĩna gũthimĩra nĩ gwĩka atĩa? Measuring. Ni measuring, eh? Ndigakĩrute kiugo makiageni. Bwana asifiwe. As they were just measuring there, gũthimĩra hau. Amen. Bwana asifiwe. Wakiwa tu hapo wamepimia, jamaa akatoka akiwa amemwagiwa mafuta na Jehova. Bwana asifiwe. Mafuta imempata, mafuta sasa ya speed. Hallelujah. When the spirit of delay ceases to be operational in your life, even those who did not respect you, they will start respecting you. Wenye hawangekupatia heshima, ni lazima wataanza kukuheshimu katika jina la Yesu. The Bible says, wakati aliwapata pale nje, walimuuliza, ni nini ilikuwa ina happen huko ndani? Jehu akawaambia, nimemwagiliwa mafuta. I think it's good we read here. Amen. Oh, shakarabaganda. Verse 12. Verse 12 of the same scripture. Let's read from verse 11. When Jehu went out to his fellow officers. Sasa ametoka nje. He is from being anointed in the inner room, ako outside here. When he went out to his fellow officers, one of them asked him, is everything all right? Maana waliona huyu mtu ameanza kubadilika. Si watu waanze kukuuliza hivyo katika jina la Yesu. Hebu uliza mwenzako, is everything all right? Wameona ile gari umeingia nayo, wanakuuliza, is everything all right? Unajua walikuwa wamefikiria ni kushikwa, umeshikwa mateka. Wanaona ni wewe unaidrive, wanakuuliza, is everything all right? Siulize mwenzako, is everything all right? Bwana asifiwe. Why did this madman come to you? Walidhania mwenye ametumwa na kitu ya alikuwa na flask na kibuyu akimwaga mafuta. Maana alikuja bio, alikuwa ameambiwa asikae. Walidhania huyu mtu ni mwenda wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. They thought this man was mad because he was carrying a flask of oil. Alikuwa anakuja kuanoint Jehu. Walidhania yeye ni mwenda wazimu. The Bible says, wakamuuliza, what was that madman telling you? Maana alikuja akamwambia, uka, we kuja, kuja kwa haraka. Wakaingia kwa nyumba kwa haraka, kwa haraka, akamwagia mafuta na akamwambia, wewe ni mfalme wa Israeli, kuanzia siku ya leo Mungu amekuchagua na sasa mimi nimeenda. Hallelujah. Hiyo ndio inaitwa divine speed. Hallelujah. Mtu mmoja aseme divine speed. Hallelujah. Akamwagia mafuta haraka haraka na huyo jamaa akatoka. Vile alitoka, these guys walidhani huyu ni mwendo wazimu. Wakamuuliza, what were you doing with that mad, mad man? Why did this madman come to you? You know the man, sorry, let's read together.
You know the man and the source of things he say. Jehu replied. Let's read on. That's not true, they said. Tell us, Jehu said. Here is what he told me. Anjĩrire atĩrĩrĩ, hivi ndivyo Mungu anasema. This is what the Lord says. I anoint. Imagine anapewa tu story. Anawaambia huyu mtu mnasema ni mwendo wazimu, amekuja akaniambia ametumwa na Mungu amumwagie mafuta. Na wakati amemwaga mafuta ametoka bio, maana ndio alikuwa ameambiwa. Maana wakati delay imetoka kwa maisha yako, mambo inaanzanga kuenda haraka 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 haraka, na hiyo neema ikupate katika jina la Yesu. Let's read the next verse. They hurried and took their clothes and spread them under him on the bare steps. They then blew the trumpets and shouted, Jehu the king. Amen. Imagine mlikuwa mnakula story hapa na mtu, na hivyo ndivyo ita happen. Mlikuja na mtu kwa church siku ya leo, na ukisikia vile yale mambo yamemfanyikia next week, wewe hautaamini. Nasema hautaamini. Wako wanakula story hapa na Jehu wakipigana high five. Oh, ha, ucio ni wana, hey, ucio ni ulivo, ah, ona wewe. Wakikula story ile ya maafisa wa polisi, mtu anakuja anachomolewa hapo. Nataka uone hii kitu yote ili happen between dakika 30 to 40, haikupita hapo. Kwa hiyo wakati Mungu umeondolewa hii roho ya delay, nataka tuombe against it today. Mambo itaanza kuhappen kwa speed. Ambia mtu speed anointing. Imagine ameingizwa kwa kanyumba tu hivyo, kama tuingie na sifu hapa ndani kwa haraka haraka, tukitoka amuulize mlikuwa mnafanya nini na huyo mtu? Aseme nimemwagiliwa mafuta. Hata hawagoji kuconfirm, wanatafuta mavazi wao wenyewe, maana wametabua. Maana wakati Mungu, grace ya Mungu imeanza kuwa operation in your life, hakuna mtu atakudoubt. Na wenye walikuwa wamekudharau ni lazima watakutii katika jina la Yesu. Hallelujah. The Bible says wakati alitoka akawaambia story, walimtafutia mavazi wakamwekelea juu na wakaanza kupiga tarubeta. Amen. Wakisema Jehu the king. Jehu the king. Mtu mwenye asubuhi alikuwa mtu wa kawaida akakuwa mfalme kwa siku moja. Mtu mwenye asubuhi hakuwa na gari akapewa gari ya serikali. Mtu mwenye asubuhi hakuwa na kitu, alikuwa anateseka kama askari wa kawaida. Mungu amemheshimisha. Natangaza Jehu speed in your life katika jina la Yesu. Na ikiwemo mtu ako na baraka yako na ikulocate katika jina la Yesu. Na ninatangaza yeyote ako na baraka yako imsubue mpaka ifukie katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu amenituma nikuambie, yule mtu alikuwa akuvukishe hiyo ng'ambo ingine, ikiwa amekataa, Mungu anaenda kuinua mtu mwingine. Somebody say another man. Mtu, si mtu mmoja asema akiwa serious, just another man. Say another man. Abi Mungu, God said another man. Hallelujah. Siku ya leo kuna labda watu wengi wetu wako kwa ibada, Mungu alikuonyesha maono na hujawahi fikiana. God is a faithful God and he is not a man to lie. Maybe he has shown you in a vision what he wants you to be, but you have never got there. I want to declare in the name of Jesus, no more delay in your lives. I'm saying no more delays in your lives. Hallelujah. Ifanyike kijehu speed. Wakidhania hutalipa school fees ya mwaka mpya, ulipe first term, second term, third term, na wakuwekee zingine za next year. That is the speed I'm talking about. Hallelujah. Wakidhania ati landlord akidhania amekuzoea December hulipagi rent, unaenda unamhesabia Unamuuliza, unafikiria ninakulipa hii mwezi? Hapana, ninakulipa Disemba, nifikishe Mei, hapo pengine tutaongea nikirudi sikukuu. Hallelujah. That is the Jehu spirit I'm talking about. Amen. Wakidhania ati familia, unajua wamezoea kukuchangia fare ndio urudi Nairobi. Hallelujah. Si ukifika huko unawashangaza siku ya leo. Unawaambia ni mimi ninanunua buzi. I wish somebody can understand me. Hallelujah. Kama mlikuwa na mbuzi ngapi? Wanakuambia ni kamoja hapa kalipeanwa na thoguo, I mean fafa wanyu, kamepeanwa, lakini hatuoni kama unawaambia kuna mahali tunaweza pata mbuzi ingine hapa allowed. Wanakuuliza ni ya nini? Nataka mtu anaweza ikibiria. Sasa hiyo ni kutuma, wamezoea kukutuma. Lakini hii ukienda nyumbani wewe uwatume katika jina. Ha, uwatume wewe katika jina la Yesu. Unajua amezoea mpaka wakienda nyumbani ni wewe unawapaguziaga viatu. Mpaka kale kadogo kanakwambia, hey, angalia hizo viatu na kuwapaguzia magari. Washindwe mfululizo. Kuanzia siku ya leo hata wewe uwashangaze katika jina la Yesu. Ha, amen. I want us to pray. Katika jina la Yesu tutangaze ile delay ilikuwa katika maisha yetu imeondoka katika jina la Yesu. In our morning service, mama alituambia no weapon formed against us will never prevail. Hallelujah. Kwa hivyo nataka tutangaze siku ya leo ya kwamba no more delay, na uombe Mungu Jehu, Mungu wa Jehu angali anaishi. Bwana asifiwe. Are you ready for prayers? Nataka tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Nataka tutangaze hatutashereweshwa tena in the mighty name of Jesus. Na maybe if we had time, I would have shown you ya kwamba hii spirit ya delay unaweza gawia, inakuanga, it can be inherited. Unaweza gawia mpaka watoto wako. Ukitaka kujua, enda usome story ya Abraham na Isaac. I think maybe God will give us another time to tackle this. Ukisoma story ya Abraham, Abraham was delayed to get a child. What about Isaac? What about Jacob? If you're not careful, his spirit inakuattack, it can also attack your generation. These spirits, it can also be have come from your forefathers and also your parents. Uone vile babako alikuwa na behave, ndio na wewe una behave siku ya leo. Vile mamako, vile sister yako, hii story, hii spirit, it can also work across the board. Watu wenu wote, hakuna mtu anaendeleanga. We want to pray against it in the name of Jesus. Labda kile kinahapenia sister yako, aliolewa na ako karibu kutupwa, ama ametupwa, ama ameolewa mara kadhaa mara kadhaa, na wewe pia the same same story. That's another level tutaingia, God willing, another time. But if you are not careful, you can make people inherit this from you. Or maybe you have inherited it from somewhere else. Unaona ile mambo isugua, ile ugonjwa ilikuwa, hata mnaitanga ugonjwa ya familia. Ile ilikuwa kwa shosho yako, ikakuja kwa mamako. Saa hii unasikia ni wewe uko nayo. Kuna watu wanaumangwa na mguu. Labda unasikia shosho yako alianza na hii mguu ama akavimba mahali na the same same place. Wewe ndio unaenda kuvimba. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. That spirit of delay ndio ilimfanya mpaka Yakobo wakati alienda kwa Laban, anamwambia anataka msichana wake, anamwambia Laban mpaka the price, anamwambia nitakufanyia kazi miaka 7 ndio unipatie msichana wako. Kwani huyu msichana anafanyiwa miaka 7? That's a topic of another day. But yeye anajifanyia mpaka quotation na anamaliza. Kwa nini hakusema miezi 7 amfanyie msichana amuoe? Miaka 7. Na Biblia inasema kuwa when you are experiencing this delay, uonagi ni kama kitu inafanyika until you get an eye opener. Biblia inasemanga kuwa Jacob Alifanya kazi hiyo miaka yote kama ni ilikuwa tu muda kidogo. Aliona tu miaka 7 ni muda kidogo kwake, ilikuwa a very short time, na anafanyia msichana hakuna kitu ingine, na akapewa the long one, akasema, "Ah, sina shida, ingine saba." Hana shida yeye, na alikuwa amefanya ingine sita. Alimfanyia Laban miaka ngapi? Miaka kama 20. Go and read your Bible. I know if I would have asked you, mngeniambia alimfanyia 14, but go and study your Bible well. Hiyo ilimfanya akuwe mtumwa. Na roho ya delay ikimalizana na wewe, inatakanga ikumalizie kwa kaburi. Ndio maana unakuta, oh God help me to finish here. Ndio maana unakuta wakati Jacob alitorokea Laban, Laban akamfuata, maana walikuwa wameiba miungu yake. Laban alisema, I mean Jacob alimwambia aje, yeyote ambaye utapata na hiyo miungu yako, wacha na kifo kimpate. Na hapo ndipo Rachel alipatwa, ni yeye alikuwa ameimba hizo miungu. Na ukisoma vizuri, Rachel hakukaa, maana hii spirit ya delay inakupelekanga mpaka pale, ina make sure kuna mtu umepoteza. Si mtu mmoja aseme hakuna kitu nitapoteza katika jina la Yesu. Ah, sema hakuna kitu nitapoteza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So I want us to pray against this spirit of delay, na tutangaze mambo yetu haitacheleweshwa, na uambie Mungu, ikiwemo kuna mtu alikuwa ametuma na huyo mtu akadelay, Mungu atume mtu mwingine katika jina la Yesu. Labda wewe unafaa kuwa nchi ingine, unafaa kuwa abroad, ukitutumia pesa na huku na vile tumesubuana na wewe dhidegwa. Hapana, yeyote alikuwa akusaidie uvuke, na Mungu asaidie huyo mtu wa kulocate without missing in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I want us to get to prayer before the Lord. Vile umesikia tu neno, nataka uingie tu mbele zake Bwana. Tangaza hautacheleweshwa. There will be no more delay. Somebody make a declaration that there will be no more delay in the mighty name of Jesus. Harama shekerebozaya. There will be no more delay in our lives. Hatutacheleweshwa. God raise another general to take care of our lives. In the mighty name of Jesus. God raise another man. Hemasekerimayanda. Basekerimashandabaganda. God raise another man. God raise another man.